Ninavyomfahamu Mzee Ngeze, shela yake nani, maisha yake yamejaa uongozi uliotukuka. Amefanya kazi sehemu mbalimbali katika ujana wake, kazi serikalini, katika idara mbalimbali zimo katika wadhifa wake ambao tumepewa sasa hivi. Ameweza kuwa mwenyekiti wa bodi za wakurugenzi wa mashirika mbalimbali, nafikiri yatakuwa yametajwa humo, na mashirika mengine amekuwa mwenyekiti wa bodi hizo. Kwa hiyo ni mtu anayeaminika na anayetegemewa kwa kiwango kikubwa. Mzee Ngeze kama nilivyosema awali, amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 25 katika awamu mbili. Hiyo ina maana gani? Amekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka hiyo 25 alipokuwa mwenyekiti. Maana yake ni kwamba miaka 25, nilipokuwa naangalia miaka ile, ameshiriki katika maamuzi makubwa ya taifa letu kwa awamu tatu. Ina maana kwa marais watatu. Kwa hiyo tunaposema ana hazina na ana mchango mkubwa wa taifa letu, liko zaidi ya tunavyojua. Maana yake vile vikao ambavyo alikuwa anahudhuria vya Halmashauri Kuu ya Taifa ndivyo vimejenga nchi hii kwa miaka yote mpaka tulivyo sasa hivi. Na ndiyo sababu unatuona hata sisi, nimekaa pale, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, na tumemuita katibu wa mkoa akae pale kwa sababu na mwenyewe kwa nafasi yake ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo mnaweza mkaona Mzee Ngeze taifa linalo mthamini. Mzee Ngeze kama walivyosema ana kipaji na amekitumia vizuri katika kuendeleza jamii yake. Katika kuendeleza jamii ni kwa aina mbalimbali. Wamesema kwamba, na mimi nimeona listi ya vitabu vyake. Ana vitabu listi ya zaidi ya, ana vitabu 111 alivyotunga. Vilivyo vingi ni vya kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa taifa letu. Na uhakika atakuwa bado anaendelea. Vitabu hivyo vyote vinatueleza namna gani ya kuishi vizuri ama ya kujitoa katika dimbwi la umaskini tukifuata mbinu bora za kilimo. Na wenzetu wamesema kwamba, nimeona hata mfano kuna maembe hapo unalima. Na nikwambie kidogo tu, umesema nilikuwa Ulaya. Kweli nimekuwa Ulaya juzi juzi, nimerudi tu juzi nikaja nakimbia hapa. Sikutegemea kama nitawahi. Lakini kati ya eneo nililotembelea ni kiwanda cha kukausha matunda ambacho tumekubaliana ikifanikiwa huenda haitachukua mwaka nitakuwa nimekileta hapa. Hicho kiwanda unaweza ukatoa maembe hapa ukayakausha yakabaki hivyo hivyo yamekauka zaidi ya mwaka mmoja. Ukiweka kwenye maji yanarudia kuwa embe kama lilivyokuwa. Hiyo nilichokuwa naangalia, nilikuwa naangalia vitu gani huko vinawezekana kuvileta upande wa huku ili tuweze kuinua mkoa wetu kuutoa katika dimbwi la umaskini. Migomba ambayo nilikwenda Kyerwa nikakuta unaweka kwenye ndizi kuzipakia kuzichukua nje. Hayo maganda kuna mashini inayatengeneza yanakuwa kama nyuzi za katani ambayo yanatumika kutengeneza godoro. Nimetembelea hicho kiwanda, tumekubaliana kwamba nije nifanye utafiti kuweze kuleta mashini, kwa sababu najua migomba iko mingi, kuweza kufanya hivyo. Lakini kila maendeleo yana changamoto zake. Ninachohofia kiwanda hicho cha migomba ile maganda Unaweza ukiweka watu wakaanza kuiba migoma ya watu. Maanake kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Lakini na hakika na yenyewe ni njia mojawapo ya kuweza kuangalia mkoa wa Kagera tunaweza kuutoaje kwenye umaskini, na Mzee Ngeze yuko mstari wa mbele katika kufanya hiyo, na yuko tayari ataendelea kushirikiana na sisi katika kutusaidia kwa jambo hilo. Mimi na Mzee Ngeze tumekuwa marafiki na hata hivyo ni majirani. Jambo nililogundua kama jirani ni kuwa Mzee Ngeze muumini sana wa kutunza muda.